Huyu Mungu.
Kipindi ambacho kinafuata tutaenda kupata neno, na kabla mnenaji akuje huko mbele tutasoma neno la himizo. John chapter 15 verse 16. John chapter 16 verse 15. Biblia inatuambia, "You did not choose me, I chose you and appointed you to go and bear much fruits, the kind of fruits that endures, and so the Father will give you whatever you ask of him in my name."
Amen.
Biblia hapo inatuambia wewe haukumchagua Mungu, ni Mungu aliyekuchagua na akakutuma ukaende kuzalisha matunda, matunda ambayo yatakayodumu milele, si ndio? Na kupitia hiyo njia Mungu ataweza kukubariki kupitia katika mwanawe.
Amen.
Hasa kama wewe mshirika, Mungu alikuchagua kama wewe mshirika. Sasa tuseme wa Shalom Kingdom Seekers, Mungu alikuchagua ukuwa hapa na si tu ukae hapa. Nia yake Mungu alikuchagua ukuwa hapa hivi, nao pia ukaweze kutoka huko nje ukaeneze injili kwa watu wasiomjua Mungu.
Amen.
Na ukaweze kuleta watu wengine church wasiomjua Mungu wakaweze kumtumainia Mungu, si ndio? Kupitia kwa hiyo njia, the more unatafuta watu na waleta church, kuna walevi, kuna watu wajielewi huko nje wamjui Mwenyezi Mungu, na sisi tuko hapa tunamtambua Yesu. Inabidi kama sisi washirika tujitolee, tuende huko nje tuangalie watu ambao hawamjui Mungu, tuwalete kwa kanisa. Ukileta mtu church, hiyo ni kuzalisha matunda katika kanisa la Bwana, si ndio?
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na kupitia kwa hiyo Mwenyezi Mungu ataweza kutubariki na ataweza kututendea mambo makubwa, si ndio? Kwa hayo mkiweze kubarikiwa, tukiweze kushangilia tukimkaribisha mnenaji wa leo mama yetu Salome.
Amen.
Karibu. Tushangilie hadi atakapofika.
Twende kwa Yesu, mimi nawe, njia tonya tuijue, imo juoni na mwenyewe, hapo asema njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwake Mwokozi kuonana na milele kukaa. Wangoja nini? Leo yupo, sikiza na semapo, huruma zake zizwitapo, ewe kijana njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwake Mwokozi kuonana na milele kukaa. Na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwake Mwokozi kuonana na milele kukaa.
Amen. Sasa tumuombee mnenaji wetu. Ni asante Mwenyezi Mungu, ni asubuhi iliyo njema, tunasema ni asante. Ona mwana wa Mungu umekuwa nasi tangia asubuhi, tumefika wakati huu, tunasema ni asante. Ni wakati ambapo Yesu tunaenda kusikiza neno lako Yesu.
Ukeze mhubiri wetu mikononi mwako Yesu, ukeze kumtoa maneno yaliyo yake, ukeze kumtia yako ndani Yesu, ili atakapotulisha Yesu tutasema ni asante. Tukeze kuisikiza Injili, ikeze kutusaidia kimaisha, mwana wa Mungu, tutasema ni asante. Tunakataa roho ya nguvu za kiza zote zikeze kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Watu wako wakitoka hapa Yesu, wakuwa wameweza kusikia neno lako vyema, tutasema ni asante. Kwa hayo machache naomba nikiamini.
Amen. Kaweza tu kumshangilia maana anatembea katika
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nami jinsi ambavyo nimesimama mbele yenu, nataka kumrudishia huyu Mungu shukurani, maana amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu, amekuwa msaada wa karibu katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii nafasi ambayo nimepewa, nataka kushukuru Mungu, nikashukuru mtumishi wake, maana si rahisi kusimama kwenye madhabahu kama haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhabahu nyingi yametengwa ni kwa ajili ya wachungaji peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini namshukuru kwa sababu ameturuhusu tukaweze kusimama mahali hapa ili tukachochee kilicho ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Walio wageni nasema karibu, make this your church, feel at home na make that seat your seat.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda pengine wengi wenu mko mahali hapa mnaangalia mchungaji hayuko, na huenda pengine kuna wale pia hawakufika kwa sababu mchungaji hayuko. Wokovu ni wako wapendwa. Mungu ndiye anajua wokovu wako na wewe mwenyewe pia unajua wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Biblia inasema mtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kule mbinguni tumeambiwa kwamba kuna njia mbili. Kuna njia pana na kuna njia ile nyembamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watakaoenda mbinguni ni wale wachache. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu haenendi na umati.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jinsi ambavyo umekuja mahali hapo ukitoka kwa nyumba yako ulikuwa na lengo na sababu. Ulikuwa unakuja kwa sababu ya kusikiza kutoka kwa Mungu.
Yes.
Wenda umekimbilia mambo mengi kule nje lakini haujapata msaada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukaamua siku ya leo ukakuja mahali hapa kwa ajili ya kusemesana na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mimi ambaye nimesimama mahali hapa niko mzima. Mungu yuko pamoja na mimi.
Amen.
Na mimi niliamua nikasema nitamtumikia Mungu wangu. Na ikiwezekana pamoja na familia yangu.
Amen.
Lakini unakuta kwamba sisi wazazi tumefika mahali tunaenda kanisani tunaacha watoto kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwisho watoto wakifika mahali wanaanza kutusumbua. Tunashinda tukisumbua wachungaji, ombea watoto wangu, saidie, nimeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ila tulijenga msingi mbaya kwa watoto wetu.
Amen.
Maana watoto walielewa kwamba mama ndio huenda kanisani, ama baba ndio huenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mlio mahali hapa, nataka kuwatia moyo. Anza mapema kuleta mtoto wako kanisani, akafundishwe maadili ya kanisani. Na ataenenda hivyo hivyo mpaka vile atakuwa mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atajua jinsi ya kuenenda mbele za Mungu. Atajua kuheshimu hata na watu. Atajua kuheshimu walio wakubwa katika maisha yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimefanya kazi mahali hapa EPZ. Unakuta kwamba kuna wasichana wadogo wananiona hata jinsi nilivyo, lakini nakuta kwamba hakuna heshima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu msingi aliyojengewa na wazazi. Hawakumweka msingi ulio bora. Wakamwelekeza, wakamwambia kwamba watu wazima wanastahili kuheshimiwa. Mpaka mimi kama mama ninaaibika. Inafika kiwango ninanyamaza, ninamwangalia, ninajihurumia, ninasema mimi pia ni mzazi. Huenda pengine wangu pia mahali alipo aheshimu watu wazima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini makosa ni yetu. Kwa hivyo nataka kushukuru sana siku ya leo kwa kupewa hii nafasi. Najua kusimama mahali hapa ni neema, si rahisi. Na ninashukuru kwamba Mungu anaenda kusimama pamoja nami. Maana huenda ukifika mahali hapa sometimes kile umepanga huwa kinapotea wapendwa.
Amen.
Unafika hapa unakuta kwamba ulikuwa umejiandaa sawa sawa, lakini ukifika hapa unakuta yote yametoweka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naamini ya kwamba Roho wa Bwana ataniongoza. Sitawachosha na mengi.
Mtafungua nami kwenye kitabu cha Ezekieli 37. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua mimi sikusoma vizuri na kuna wasomaji mahali hapa, na ninaamini ya kwamba tutapata mmoja wetu ambaye atasimama na tutaenenda pamoja na yeye ninapoendelea kueleza jinsi Mungu alinena na mtumishi wake Ezekieli. Tunaenda kujifundisha juu ya kukuwa na tumaini. Ukirudi kwenye Zaburi 125 inasema, wamtumainiayo Bwana ni kama mlima Zayuni, hautingisiki kamwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuta kwamba unapopata mlima, mlima huwa haisongi. Na unapata tumelinganishwa na huo mlima ambao tunamtumainia Bwana. Hata upepo ukivuma, unakuta kwamba mlima umesimama. Kwa hivyo katika maisha kuna changamoto, mambo inakuja kutoka kona zote. Lakini tunapomtumainia Bwana, wapendwa, hatutatingisika. Neno linasema ya kwamba wenye haki tutaishi kwa imani. Wakati jambo linatukia, si eti kwamba wakati umeokoka hautapitia changamoto. Ukiangalia mtumishi ambaye anaitwa Ayubu alipitia changamoto, lakini hakumkufuru Mungu, hakukataa Mungu, aliendelea kumtumainia. Licha ya bibi yake alifika kiwango akamwambia kwamba mtusi huyu Mungu, lakini kwa sababu Ayubu alimjua Mungu wake hakumtusi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wakati jambo linapokuja, Mungu wetu ni wa ajabu, maana huwa anatuma Roho wake Mtakatifu akatuongoze na akatupe neno la kukutia moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyo Ayubu aliteseka, wapendwa, kama umesoma hiyo historia. Na majaribu aliyopitia si kwamba ni ya mwanadamu, bali shetani ndiye aliuliza Mungu akaweza kumjaribu imani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tumtuainie Bwana, maana Mungu wetu anaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sitawachosha na mengi, wacha tukaweze kwenda kwa ajili ya neno. Na kabla hatujasoma hilo neno, wacha na tukaombe. Baba yetu na ni Mungu wetu, ninakuinua na kukutukuza kwa kuwa umekuwa mwema. Natazama mfalme wa amani, nimesimama na mbegu mikononi, na watu wako mioyo yao wamejiandaa kama shamba. Bwana, ninaenda kwa ajili ya kupanda neno lako ndani mwao Jehova. Na Mungu wangu, ninaamini ya kwamba kutoka mwanzo ukasema hapo mwanzo kulikuweko na neno, na neno lilikuweko na Mungu, na neno likakuwa Mungu, na kupitia kwa hilo neno uliumba dunia. Nikatambua ya kwamba neno lako ni uumbaji. Leo hii ninaenda kuumba neno ndani ya watu wako ambalo Jehova Mungu wangu wataenda kusimama kwa hilo neno, na maisha yao hayataweza kushindwa, wataendelea kuinuliwa Bwana. Asante kwa sababu naweza. Na ninajua mfalme wa amani, shetani kazi yake huja kuiba, kuharibu na kuchinja. Biblia ikasema ya kwamba mpanzi alipoenda kwenye shamba, alienda kupanda, na alipotoka usiku ukafika, shetani akakuja kupanda makuku. Leo hii ninaomba ya kwamba watu wako wanapokusikiza Jehova, wacha Jehova Mungu wangu shetani asiweze kuinuka, maana kuna wengi neno linapokuja Jehova wanapikwa upofu wa kiroho, wengine wanafungwa masikio, wengine wanachanganyikiwa. Mfalme wa amani, ninakataa roho ya kuchanganyikiwa kwa waumini, nakataa roho ya kuinukia kwa watoto kupitia kwa kulia. Leo inatangaza ya kwamba Jehova unaenda kuachilia utulivu, maana wewe ni Mungu mwenye utulivu, maana uliamuru bahari na ikatulia. Wacha wakatulie na kusikiza kutoka kwako, na ninaamini hawataondoka bila neno lako Bwana. Na wanapoondoka Jehova, lisiwe neno tu ambalo wataliacha kwenye lango, bali wakaenda wakalitendeze kazi.
Ninawafunika kwa damu yako, nikikemea kila muovu shetani ambaye anaweza kuwaibia wanapoondoka mahali hapa. Sante mama, unaweza na unaenda kutenda kadri ya mapenzi yako. Zaidi ya yote, naomba Roho wako Mtakatifu akaniongoze, akaweza kunipa usemi ulio bora, maana unaweza na unatenda. Na ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msomaji anapojiandaa, hii kitabu inaongelea juu ya Ezekieli. Na Ezekieli ni wewe na mimi wapendwa. Ezekieli tunaambiwa kwamba alikuwa ni mtumishi wa Mungu kulingana na Biblia. Acha msomaji akatusomee mstari wa kwanza
Ezekiel
kuanzia penyewe 37 kuanzia penyewe.
inasema, I felt the powerful presence of the Lord, and his spirit took me and set me down in a valley where the ground was covered with bones.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni mtumishi wake Mungu. Na ninaamini ya kwamba Ezekieli alikuwa mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anamaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema the hand of the Lord was upon him. Hapa inatufundisha kwamba Ezekieli alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Ni mtu ambaye alikuwa anamtumainia Bwana. Ni Mungu ni mtu aliyekuwa ameachana na mambo ya dunia. Ni mtu aliyekuwa anatafuta uso wa Bwana kila wakati. Ndiposa unapata kwamba anasema Roho wa Bwana alikuwa juu yake. Akiwa katika hali ya kulala, akaona Roho wa Bwana akimchukua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuta kwamba Roho wa Bwana alikuja juu yake na akachukuliwa, anasema alichukuliwa akapelekwa kwenye bonde la mifupa mikavu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapata kwamba mara kwa mara watu wengi hatupati kusikia kutoka kwa Mungu. Na si eti kwamba Mungu haneni na watu wake. Mungu hunena na watu wake kila wakati. Na ananena na wale ambao anawapenda. Na Mungu hawezi kukupenda kama humupendi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anapenda wanaompenda na anawanenea, anawafunulia yale ambayo yanakuja mbele ama yale yaliyopita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumaanisha kwamba Ezekieli alikuwa amejazwa na Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa Mungu akawa amemfunulia, akamchukua akamfunulia yale ambayo yalikuwa yanatendeka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuta kwamba wakati unaenda kwa maombi, wapendwa, Mungu huzungumza. Wakati unatembea katika njia za Mungu, Mungu hunena na wewe. Wakati unanyenyekea chini ya miguu zake, wakati unajiheshimu, Mungu huzungumza na watu wake. Lakini ukiwa wewe ni mtu ambaye umejichanganya, mtu ambaye haujielewi, njia zako hazipendezi Mungu, wapendwa, utakaa ukijiuliza. Watu wanasema ya kwamba nimeota, nimeona. Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa amemgeukia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiposa Mungu ikafika wakati akachukuliwa katika ulimwengu wa rohoni, akampeleka kwenye mifupa mikavu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unapata kwamba wakati alipelekwa kwenye hiyo mifupa, alifika mahali pale. Nataka kujifundisha nini? Nataka kuwafundisha kwamba kuna Roho wa Bwana. Na Roho anapokutembelea, wakati unajazwa na Roho wa Bwana, kitu yoyote itakayokuja mbele yako, kitu yoyote ilitendeka huenda kule nyuma. Maana kuna watu tumeteseka, tumepitia hali ngumu kwa sababu ya yale yaliyotendeka katika familia zetu. Lakini unaenda kanisani, wewe ni mtu wa kumcha Mungu, lakini kwa sababu wewe haujamaanisha, unakuta kwamba hauelewi ni nini kinakukula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati utaenda katika njia za Mungu na ukafunuliwe kile, utafunuliwa kile shetani ameandaa ama alifanya katika maisha yako. Huenda wakati wa wazazi Mungu atakufunulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukuwe ni mtu wa kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapata kwamba ukirudi kwenye Biblia unapata Yesu Kristo alipoenda mlimani, tunaambiwa alifunga siku 40, 40 days and 40 nights. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini alipotoka kwenye huo mlima, tunaambiwa kwamba aliweza kujaribiwa, lakini kwa sababu alikuwa amejazwa na Roho wa Bwana, the Spirit of the Lord was upon him. Unakuta kwamba aliletewa neno na ndiposa akamshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati umejazwa na Roho wa Bwana, wakati unatembea katika njia za Mungu, hakika wapendwa, unapata kwamba shetani atakushinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na shetani tutamshinda kwa maombi, shetani tutamshinda kwa neno, si kwa maombi bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa na neno ndani mwako, ukiwa unatembea katika njia za Mungu na umejazwa na Roho Mtakatifu, shetani atakushinda. Maana wakati hana kuingiza katika majaribu, Mungu hutuma Roho wake Mtakatifu na malaika wanashuka na kukuletea neno, na utakaposimama kwenye hilo neno, wapendwa, utapata ushindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo unakuta kwamba Ezekieli alikuwa ametengeneza uhusiano wake na Mungu. Watu wengi tumekosa kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Tunafika mahali tunalia, tunasema ya kwamba Mungu hasikii maombi yetu, lakini uhusiano wetu sio mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msomaji, tutaendelea kutoka hapo.
Tunaendelea na 2 verse 2 inasema, "He led me all around the valley, and I could see that there were very, very many bones and that they were very dry."
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ezekieli akapelekwa kwenye bonde la mifupa mikavu, na alipofikishwa mahali pale tunaambiwa kwamba akazungushwa, akaziangalia. Alipoangalia neno linasema namna gani?
He asked me, Son of man, can these bones live? I said, Oh, sovereign Lord, you alone know.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipopelekwa kwenye hiyo bonde la mifupa mikavu, Mungu akamuuliza mwanadamu, hii mifupa inaweza kuishi? Akamwambia Mungu, ni wewe unajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo ambayo Mungu anaweza kukuonyesha. Kuna mambo Mungu, shetani anaweza kukupitishia, na ifike kiwango Mungu akuja kuulize kama inawezekana. Mungu anaweza hata kutuma shetani akakujaribu, ama Mungu anaweza kukujaribu kupitia kwa jambo fulani ili akajue imani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na utakapoulizwa kama Ezekieli aliulizwa, akasema Mungu najua. Wakati unajaribiwa, wakati unapitishiwa hiyo hali, si ati Mungu ajui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anajua. Mungu wetu anajua ile hali unapitia, anajua. Ni ile tu anataka kujua wewe umesimama ama hujasimama. Wewe ni ule umekuwa kama upepo uvumao, ambapo kitu inapokuja inakupepa. Lakini ninashukuru Mungu, Ezekieli alisimama na akamwambia Mungu najua. Hata nasi tukae tukijua kwamba kuna jambo naweza pitia, si ati Mungu ajui. Ile hali unapitia Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni ile tu wewe usimame na ukaendelee kumtumainia, ukajua ya kwamba kwa Mungu kuna tumaini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusitingizike, maana nilipoanza nilisema sisi ni kama mlima Sayuni, hatutingisiki tunaomtumainia Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Then he said to me, Prophesy to these bones and say to them, Dry bones, hear the word of the Lord. That is verse 4.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia tabiri. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kuwatia moyo siku ya leo ya kwamba wewe katika maisha yako, wewe ndiyo nabii wa kwanza katika maisha yako. Unaweza kujitabiria katika maisha yako na mambo yakatendeke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unakuta kwamba sisi hatujitambui, hatujielewi, hatujajua haki kama Wakristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu ametupa uwezo.
Ukirudi kwenye Isaya 55:11 inasema nini? Fungua nami. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema ya kwamba Mungu akamwambia tabiri, maana anajua ya kwamba kuna nguvu katika ulimi. Hiyo ukisoma Methali utajisomea ama unaijua. Methali 18:21, Isaya 55:11 inasema ya kwamba kwenye ulimi kuna nguvu. Na huyu Mungu akamwambia Ezekieli tabiri, kumaanisha amempea mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapewa mamlaka na baba yako, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, hautaweza kufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Maana unatembea na ujasiri, maana baba yako amekwambia. Tuseme kama wewe baba yako ni askari, si unatembea ngo kiringa, maana una security. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana unajua ana mamlaka, mtu yote akifanya kitu, hey, baba yangu atadili na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Isaiah 55 verse 11 inasema ya kwamba, so my word that goes out from my mouth, it will not return to me empty, but will accomplish what I desire and achieve the purpose which I send it.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni Mungu ananena. Anasema ya kwamba hakuna neno litamrudia bure.
Amen.
Na unakuta kwamba kwenye hii kitabu tumesoma ya kwamba Ezekieli akaambiwa akatabiri juu ya hii mifupa. Na ni neno limetoka kwenye kinywa cha Mungu. Na neno amesema katika Isaya ya kwamba hakuna neno litamrudia bure mpaka likakamilishe kazi ambayo amelituma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hii ukijua ya kwamba wakati neno limekuja, wenda Roho wa Bwana ameachilia neno ndani mwako, na huyo ni Mungu. Na wakati linakuja ndani mwako, wapendwa, unaponena lazima litafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sisi Wakristo tumekosa kujielewa, tumekosa kujua ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno la Mungu linapokuja lazima likafanye kazi ambayo Mungu ametuma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Ezekieli akaambiwa akatabiri. Akatabiri nini?
Yes.
No. Rudi kwa hiyo kitabu yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tuna mamlaka, tuna nguvu katika ulimi. Tunapoambiwa nena, mara mingi watumishi wanasimama mahali hapa, wanajaribu kutuelekeza kwa njia inayostahili, lakini unakuta kwamba sisi tumekuwa walemavu ama wachovu.
Amen. Tuendelee mstari wa 6. I will attach tendons to you and make flesh come upon you and cover you with skin. I will put breath in you and you will come to life. Then you will live, know that I am the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tutamaanisha katika Ukristo, wapendwa, nataka kuambia ya kwamba tutakuja kufanya mambo ya ajabu. Tutafanya mambo ambayo hata watu wakiona wanauliza, siku hizi sijui kama wanaenda Nigeria ama wanaenda wapi, kwa vile hawataona hiyo nguvu iliyo ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wamekutambua tu wewe ni mama wa vitina hapo kwa ploti, hawajajua kilicho ndani mwako. There is power in your tongue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Wakati utafanya jambo, hapo ndio watajua kuna Mungu tunayemwabudu. Amesema nini hapo mwisho? Watajua nini?
Ezekiel 37 verse 7, it says, so I prophesied as I was commanded, and as I was prophesying, there was a noise, a rattling sound, and the bones came together, bone to bone. Verse 8, I looked, and tendons and flesh appeared to them, and skin covered them, but there was no breath in them. Verse 9, it says, then he said to me, prophesy to the breath, prophesy, son of man, and say to it, this is what the sovereign Lord says, come from the four winds, O breath, and breathe into this slain, that they may live.
Amen.
Verse, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumaanisha kwamba wakati unanenea hali ina masikio ya kusikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inakumbuka kwenye Biblia kuna mahali Yesu alipita mahali Akapata kuna mti ulikuwa mahali pale. Huo mti ulikuwa hauna matunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini alipopita akaikemea akasema na ikakauka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapata kwamba huo mti uliweza kukauka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka kuniambia ni nini kilifanyika? Kumaanisha huo mti ulikuwa na masikio ya kusikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.